Uchumba ni kipindi cha mpito, kipindi maalum cha maandalizi ya pekee kwa ajili ya watu wa kuishi pamoja kama wanandoa. Kipindi cha pekee cha maandalizi ya watu kuishi pamoja kama wanandoa ni kipindi maalum na kipindi cha maana sana. Katika kipindi hiki lazima kujifunza yafuatayo kabla hamjaoana. La kwanza, elimu zaidi kuhusu maumbile yenu. Kwa nini mvulana yuko hivi? Kwa nini msichana yuko hivi? Usianze kujitungia hisia tu. Mungu kaweka, ukuweka wewe hiyo, hata alivyo kawekwa na Mungu. Kama nawe unavutiwa na Mungu, sasa kwanza elewa kwa nini yuko hivi mpaka mimi navutiwa. Sasa tabia ziko tofauti. Fahamu tabia ya msichana, fahamu tabia ya mvulana, wote mfahamiane katika hilo. Mvulana ana tabia ya ukakamavu, tabia ya nguvu, kutumia nguvu, tabia ya kukata shauri haraka. Mvulana atapuuza kitu haraka sana, sio msichana. Mvulana atakata shauri haraka sana, sio msichana. Mvulana atakata tamaa haraka sana, sio msichana. Na kuna sababu. Sasa mvulana anapenda kujiona katika maana yeye ndio mwamuzi. Uamuzi unatoka kwa mvulana. Mvulana atajiona yeye ndio anayeongoza, kiongozi. Msichana hali yake wa maumbile ni ya kudeka. Wavulana wasideke. Kudeka ni kazi ya wasichana, ndivyo walivyoumbwa. Wasichana physically ni walegevu, sio kupigana ngumi. Hivi wasichana wapigana pana ngumi hawa si kazi yako kwanza, wanajiwekea tu ngumi kwa ajili ya wavulana wanaume ndio kuonyesha mabavu. Na wavulana watapenda wasichana ambao wanajidekeza na wanadeka. Kama msichana kwenda pale kamavu kamavu, hautapendwa na mvulana. Wewe msichana upendwi kweli. Na ndio maana hata sauti ni tofauti. Sauti ya msichana ni legevu, ni laini, ni ya juu juu katika maana ile sonora, sio ya bass. Eh? Elizabeth be sasa hivi nimemwita msichana mita fulani, tuelewane.
Wasichana ni maua, hivyo tavaa yao ni ya kimaua. Mvulana avae tu rafu rafu ndio utapendezwa na wasichana. Usivae kama msichana. Tafadhali sana kuambia mvulana, vaa rafu, watakupenda. Nakueleza. Sasa wewe unataka kapendeza mnaye na mimi nipendeze. Sasa wewe ni kama yeye sasa. Si wewe mwenzangu nani wewe? Bila wasichana ni wakuringa. Na msichana ringa, hasa mbele ya wavulana. Ringa kabisa. Ndio watapendezwa kama ukiringa. Sasa wewe unaweza kuwa mbele unaona wavulana wengi sana pale. Wewe unakuja peke yako. Sasa pengine kati ya pale unaweza kuangalia, yule bwana ningependa kuwa naye pale. Lakini sasa msichana haanzishi, lakini na namna yake ya kuanzisha vile vile. Na wewe jiweke katika hali ya kuanzishwa, si kwa maneno, ni kwa hali yako ulivyojipara na tembea yako. Wewe unawindwa, wewe msichana, jiweke katika hali ya kuwindwa. Wewe usiwinde, usimwinde mvulana. Mvulana atakaza kukuwinda wewe, na wewe jiweke katika hali ya kuwindwa. Hivi katika hali ya kuwindwa, unajua hapa sema hapa hii, najua watu wapo nono watakao nikodolea hapa. Wewe tembea taratibu tu, ringaringia tu. Wasichana wanakuangalia watu, wapi hata wanakupiga uluzi, wewe hapa. Wewe vipi? Ni vipi? Nini? Simama basi. Simama kaza, mimi sina muda. Watakukimbilia. Sasa shida yako nini? Tena aliyekuja pengine anapendwa naye, kasema shida yako nini? Sina muda. Tafadhali nini sijui hata kueleza. Wewe ringa. Ringa naye atapendezwa. Ukianza kumvalia haraka utapotea. Lakini mkatalie vile kwa namna, usimkatie tamaa. Alafu jingine,
Anti
mjifunze wote wawili haya yafuatayo,
na strong
kila mmoja kwa mwenzake.
niko semina,
La kwanza, mambo ya dini.
nikimaliza nitakupigia.
Ndugu yangu, wewe uliumbwa na Mungu, muombe kwa ajili yake, muombe kwa ajili ya dini. Anayepuuza dini, hata awe mzuri kiasi gani, hafai kwako, hafai. Nakueleza, anayepuuza dini, hata kwako aonekane mzuri kiasi gani, achana naye, hutafika naye mbali. Anayejali mambo ya dini, huyo shughulika naye, mtakwenda vizuri. Hilo ni la kwanza. La pili, elimu. Si mpaka ufie chuo kikuu, lakini walau mmoja anayejali elimu, anayejali elimu, hata kafika tu darasa 12 au darasa la 7, lakini anajali elimu, yuko tayari kujiendeleza au hata pengine kushughulikia mambo ya elimu. Hii itawasaidia kwa sababu mtashughulikia watoto muweze kuwapeleka kwenye elimu. Lakini asiyejali elimu, hata kafika darasa ngapi, kama kwake elimu haiko mstari wa mbele, achana naye, hafai. Tatu, kazi. Binadamu ameumbwa afanye kazi, sio akae tu. Yeyote aliye mvivu hafai kuunda familia.
Anapendelea tu mambo ya starehe, mambo ya kilevi, mambo ya anasa, hafai kwa kuunda familia. Muwe tayari kufanya kazi ya kujishughulisha kwa ajili ya maendeleo yenu. Kazi. Nne, afya. Afya. Mjishughulishe kuwa na afya njema. Hivi mara kwa mara kujipima ama kupimwa ni vizuri sana. Na mnapozungumzia kwa ajili ya kuoana, mzungumzie mambo ya afya yenu. Na afya hiyo si tu magonjwa ya malaria au typhoid au nini, hapana. Kuna magonjwa ya kurithi ambayo sasa hivi utamwona nayo atakuwa safi kabisa. Lakini kwanza ujue kama kuna kitu cha namna hii katika yeye au katika familia yake. Magonjwa ya kifafa. Magonjwa ya kifafa yanarithiwa katika familia. Kama mmoja alikuwa na kifafa, atarithi mwingine. Magonjwa ya asma yanarithiwa. Sasa hivi niko na safi kabisa, lakini atakuja kutoka baadaye, atakuja kwa kifafa. Ni cha kurithi. Chemchembe bado nazo. Wala ujue ili atakapotokea usishtuke. Na mwelezane hiyo katika familia yako, kuna yote ambayo alikuwa na kifafa? Kuna yeyote alikuwa na asma? Muulizane, mwelezane. Msifichane, kwa sababu akishakutuka baadaye ndio taanza huyu amendanganya, wewe nini sijui, mnaanza kugombana. Lakini kama wote mmelezana vizuri, mambo ambayo yanaweza kutokea tu baadaye, sio sasa. Bado atakupenda, bado mtapendana. Yakitokea sema nilijua mimi katika taabu na raha, nakubali, sikufichwa hiyo. Afya. Kingine, usafi. Sasa usafi ni vizuri kwa nje, rahisi kuoga vizuri, kuchana vizuri, kuvaa vizuri, unapendeza. Sio hiyo, sio hiyo usafi natamka mimi. Usafi wa moyo wako, huo ndio wa kudumu. Sio usafi wa nje, usafi wa ndani. Huyu ana moyo mzuri, huyu ana tabia nzuri, huyu ana kitu kizuri kwa ndani, ambayo si rahisi kugundua. Sasa mimi nakupa siri. Wengi tuna mikono miwili, sio? Na wengi mna vidole vitano vitano, sawa? Haya. Sasa unapoongea shika hata mikono kidogo, shika mikono hivi. Sasa unaposhikana mikono, angalia kucha zake. Sasa kucha, usiangalie tu kucha kama kucha, angalia pale kucha inapokutana na nyama ya kidole, inapokutana. Maana kuna wengine wanakata vizuri sana kama nilivyokata mimi, sio sawa, lakini bado kuna mahali kucha yake hiyo itakutana na nyama. Angalia hapo, kama pako safi, Sio kimoja tu, kucha zote zako, kila pale panapokutana nyama yako pako safi, hakuna eneo yote takataka hapo. Huyo moyo wake uko safi. Ehe, na huyo moyo wake uko safi, na sivyo hamna kabisa. Na hivi utaona kabisa nani uko safi. Jiangalie, angalia mwenyewe kucha kwanza, usiangalie mwenzako. Anzia hapo panapokutana kucha na nyama ya kidole, kama pako safi, moyo wako safi. Huyo uwe naye tu, hauna shida. Huyo huna shida naye. Vinginevyo mwanze kusemezana vizuri, mwanze kujirekebisha.